Kwanza nafurahi sana mmejitokeza kwa wingi leo kuja kushuhudia yale ambayo tulikuwa tumeahidi siku mbili zilizopita, si ndio? Ijumaa tulishuhudia tukimkabidhi gari mchezaji wetu wa Simba Sports Club Ino Crispin Loemba, na nikaahidi nikasema baada ya siku, labda baada ya wiki, siku zijazo tutawaita tena, si ndio? Ila imekuwa tu ni siku mbili na leo tumekutana tena tukiwakabidhi wachezaji wengine wanne. Hawa ni wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo la usajili, ni professional players kutoka nje. Na moja kati ya makubaliano yetu JARUTTY na Simba ni kwamba tu facilitate swala la kuwafanya wachezaji wetu wawe comfortable. Kwa hiyo ni moja kati ya utekelezaji wa mkataba wangu nilionao na Simba kwamba nitanunua hayo magari. So nadhani leo ni siku ambayo tumekutana hapa mkishuhudia, tunaenda kuwakabidhi, na leo kila mchezaji ataondoka na gari lake. Kwa sina mengi ya kusema, niseme tu kwamba haya yote yanatokana na kile ambacho mashabiki wa klabu ya Simba wamesupport klabu yao, ila ni wale wachache ambao waliweza kununua jezi original. Amezungumza msemaji hapa kwamba kumekuwa na wimbi kubwa la watu kuuza jezi feki na zimekuwa zikipita kwa kasi. Juzi jana zimekuwa zikipitwa kwenye magrupu, kwenye Instagram kwamba jezi za pre-season zinapatikana madukani. Nipende kutoa rai, hao ni wahujumu kama wahujumu wengine, na ni watu ambao hawana nia njema katika klabu yetu ya Simba. Ili Simba iweze kupata maendeleo, ili sisi JARUTTY tuweze kufanya yale ambayo tumeahidi wana Simba, wanatakiwa wawe wa kwanza kupiga vita na kulinda maslahi ya klabu. Unapigaje vita na kulinda maslahi ya klabu? Ni kuhakikisha usinunue jezi feki, wala kumruhusu mtu anayeshawishi watu kununua jezi feki akaendelea kuwepo. Kwa hiyo ningependa kutoa rai kwamba mnaponunua jezi original ndio mambo haya yanatokea. Leo hii tunakabidhi hizi gari Crown New Model, ni gari nzuri za kisasa, gari ambazo zinaenda kuongeza hadhi ya wachezaji wetu na pia inaenda kuongeza hadhi kwa hao wachezaji, kwa sababu nafahamu wachezaji wanapokuwa comfortable inawapelekea kuwa na utulivu wa kiakili, wakaweza kufocus ili kutupatia matokeo sisi katika mechi zinazofuata. So nipende kutoa rai kwa wanaklabu wa Simba, washabiki wote kwamba tusapoti JARUTTY kwa kununua vitu original, jezi original, ili yale yote ambayo tumeahidi tuweze kuyatekeleza. Na niwahakikishie yote ambayo sisi tumeahidi tunaenda kuyatekeleza. Ni miezi 7 tu imepita tangu tuanze kutekeleza mkataba huu. Miezi 7 tu. Lakini tumefanya mambo mengi mengi sana makubwa. Mengine siwezi kuya disclose hapa, nadhani wanafahamu viongozi na bodi ya wakurugenzi wa Simba, na mengine ndio haya ya kuonekana. Muda si mrefu mtashuhudia tukipokea basi letu zuri la kisasa la Irizar. Nadhani italeta furaha kwa wana Simba na itazidi kuongeza hari kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba vyote ambavyo tumeahidi tutafanya, lakini tunahitaji support. Support ni nini? Kwamba hakikisha wewe mwana klabu, mwana mpenzi na mshabiki wa timu yetu ya Simba Sports Club, make sure that tunanunua original. Tumeshusha bei sasa hivi, tunauza jezi kwa shilingi 12,000 ili kila mmoja anunue original na aache kununua zile fake ambazo zilikuwa zinauzwa 12,000, 13,000. Nunueni original ili tuweze kuleta maendeleo ya klabu yetu. Nawashukuru sana.